Crazy Rocket now available on PMBet.
Mzigo huu hapa, mwamba anaitwa Christian anaonekana kuenjoy na mke wake Anna baada tu ya kufunga ndoa. Maisha mazuri tu hapa, gari hii hapa, mjengo mkali na mengine mengi. Bibi Anna aliona ndoa sasa ndiyo hiyo, furaha yake na maisha yake yameshanyooka. Huyu hapa Anna baada ya wiki moja ya ndoa anatembelewa na shoga yake huyu wa muda mrefu anaitwa Winnie. Winnie anamwaga maua tu kwamba ndoa inaonekana imekupendeza sana, una glow tu shoga yangu. Anna anamwambia unanipanga na wewe utaolewa basi soon. Shoga yake Winnie anakataa kwamba mimi naona bado wa kumpata huyo mtu kama ulivyompata mume wako Christian. Wakiwa sebleni, mara Chris huyo hapa mume wa Anna sasa. Anna anasema mume wangu kafika huyu, mahaba tu pale. Winnie anaona hawa ndio wanaishi sasa, sio mimi. Siku kadhaa zinapita, show za kutosha hatimaye zimeleta matunda. Anna anamfanyia surprise Chris, anakuja kumuonyesha nguo za mtoto huko. Aisee, noma pale. Chris anauliza unataka kuniambia tunatarajia mtoto? Anna anasema basi hilo sio swali, mtoto yupo. Basi mapenzi kama yote, aisee, noma sana tumle. Miaka 4 sasa imekatika kwenye ndoa, mambo ni mengi sana. Taratibu ndoa ikaanza kubadilika, wanandoa hawa wanakosa muunganiko tena. Anna haoni tena hamu zile ambazo alikuwa nazo mumewe kabla ya ndoa. Chris anafika analala tu, bibi ana miss moment za kimahaba sana. Mpaka asubuhi jamaa hajiongezi, basi bibi ana mind tu pale. Ofisini huku Anna anawaza tu kwamba kuna vitu vingi sana anamisi sasa. Kila siku wapo busy na kazi, hakuna kingine wanafanya. Baada ya muda wa miaka 4 ya ndoa anaiona chungu sasa. Baada ya hapo alirudi nyumbani. Wakati anasubiri hadi mumewe anakuja kama faraja, mjomba Chris anakuja tu na malalamiko hapa. Wafanyakazi wanazingua, tunapambana lakini matokeo kidogo. Jamaa haelewi kwamba mke wake amechoka. Mke wake akaamua kufunguka pale. Nimechoka, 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 nimechoka na kila kitu. Jamaa nako kajinga tu hapa. Anasema nitakutoa tu out siku 4, twende huko ukakae na uburudike na familia. Hayo yote hayakuwa na maana. Bibi Anna kuna moment kazimisi ambazo jamaa hataki kujiongeza. Walifanya hiyo vacation na hapa wanarudi, lakini Anna anasema bado hakuna kilichobadilika akilini mwake. Mapenzi ya mumewe hayapo tena. Anafika nyumbani na kujilipua kidogo hapo ili akae kwanza hewani, huku mumewe akaingia jikoni kutengeneza vitu. Bibi Anna huyo hapa anamkumbatia mwamba. Jamaa anasema umenishtua kweli. Bibi Anna akaanza mitego pale, mume wangu nataka tufanye kitu hapa. Jamaa haelewi mke wake kulikoni, mbona amepagawa hivyo. Anna anasema nataka tufanye hapa hapa jikoni. Jamaa anasema hapana, si sawa bana, twende chumbani. Aisee, ilikuwa vita. Anna anachukia sana, kuna vitu anavitaka lakini Chris amekuwa mzito na hataki kufanya, pia hamuelewi. Ilimuumiza sana, kwani hana furaha tena na ile ndoa yake. Hawa tena wanajiandaa asubuhi kwenda kazini. Anna anaenda kuweka sawa shati la Chris. Mara jamaa anaona mkononi Anna hana pete. Ile ilimvuruga sana. Anauliza pete iko wapi? Basi ilibidi jamaa aichukue na kumvisha. Hii ni ishara mbaya sana kwa wanandoa hao. Usiku tena ratiba ni zile zile. Jamaa anafika tu anadondoka. Bibi Anna anatamani kuenjoy hata kidogo, lakini wapi. Hapo Anna anafanya jitihada za kila aina kutaka penzi lake na mumewe liweze kutaradadi, lakini jamaa hashtuki, ameuchapa tu usingizi. Aisee, Anna anajiuliza huyu mtu amekuwaje? Hanitaki au ana mwanamke mwingine ambaye anamalizana naye nje huko? Akiwa kitandani na mumewe akakumbuka nyakati hizi akiwa na ex wake. Haya ndo mambo sasa ex wake alikuwa akimfanyia usiku. Mechi za moto tu kila muda. Anarudisha kumbukumbu, anaona mumewe kalala pale. Du, sasa hii ya kumkumbuka ex imekuwa ni mbaya mno. Inaweza ikawaletea shida hapa ndani. Akiwa jikoni pale asubuhi, mawazo yanamzidi tu. Mara simu inaita, mtoto wake anamletea, mama, mama, mama simu. Yupo pale lakini hashtuki chochote. Chris anafika pale, anashangaa bidada haelewi na mambo yanaharibika. Jamaa akasema nitakupeleka hospitali, inaonekana kuna kitu hakipo sawa, unaumwa wewe. Mchana huu bibia anasema njoo uninyoshe mgongo unauma. Wakati jamaa ananyoosha pale, bibia anatoa miguno tu pale. Jamaa anauliza nini hiki unafanya mchana huu na mtoto yupo sebleni atasikia huko. Anna anasema weka mambo tuondoke. Chris anasema umekuaje lakini unafanyaje mchana na huyu mtoto yupo nje hapa? Aisee, pale ikawa ni mivutano tu. Yaani Anna analazimisha show na pale Chris anakataa kwamba haiwezekani muda ule. Kweli ni noma humu ndani. Anna sasa alifunga safari mpaka kwa shoga yake Winnie. Sasa huku ipo hivi, huyu kaka yake na huyu shoga yake Winnie ndio alikuwa boyfriend wake. Kwa hiyo huku alipoenda ndio yupo pia ex wake na ndiye Anampokea mlangoni huyu tunamuona. Ana anamwambia mshikaji, sijakufuata wewe tafadhali, niitie dada yako Winnie. Moyoni anamkubali sana huyu bro wake na shoga yake, anatamani hata mambo yarudi, lakini ndio hivyo ameshaolewa. Alipokaa kwenye ile sofa anamsubiri shoga yake, ndio hiyo sehemu alitolewa bikra na mwamba hapo. Basi akazikumbuka hizo nyakati, we anashtuka tu, anakuta Winnie huyu hapa. Winnie naye haelewi, mbona siku hizi umebadilika, huna furaha tena na ndoa yako, hebu niambie kulikoni shoga yangu? Basi Ana ilibidi aeleze pale ukweli kwamba ndoa yake kwa sasa ni ngumu, hakuna linalofanyika, wapo tu wanatizamana. Winnie yeye alishauri Ana aongee tu na mumewe wayaweke sawa. Huku sasa hatimaye ni birthday ya Ana na Chris tayari amesharudisha mahaba hapa. Basi akamwambia sema chochote leo nakufanyia. Ana akasema subiri nije sasa, si umesema niseme chochote? He, jamaa anashangaa. Ana anakuja na kamba. Chris anauliza kamba ya nini? Ana anasema nataka unifanyie vitu kama umeniteka hivi, nifunge mikononi alafu tufanye mambo yetu. Mpenzi anashangaa pale, mapenzi gani unayotaka? Hii ilimvuruga sana Chris kwamba anasema sisi tuna dini nzuri, tunamwomba Mungu atuletee baraka kwenye familia, afu wewe muda huu unaniletea vitu vya kishetani hivyo, nani amekufundisha? Au ni movie gani unaangalia siku hizi? Basi mle ndani mashetani yanapishana tu, hakuna linalomuelewa mwenzake tena bana. Huko ofisini Ana anambananisha Chris, nataka wafanye pale pale ofisini. Chris anasema nini hiki unataka kufanya ofisini? Ana anasema haraka tu kidogo bana, na hapa ni ofisini kwangu, wewe unamwogopa nani? Du, yani hapa changamoto kwa wengine tunaona inakuwa ni mwanamke kukataa kushiriki tendo, lakini hapa mwanaume ndo anamkataa mwanamke wake. Hii ni noma sana. Hata kwenye gari bibi Ana anatamani wafanye jambo, lakini jamaa bado hataki kujiongeza. Unaambiwa bana, usipompa mkeo sasa anachokitaka basi ataenda kukitafuta kwingine. Na hapa sasa Ana anakumbuka tena show za ex wake ambaye ni kaka yake na shoga yake Winnie. Anakumbuka namna alivyokuwa akimtia pingu na kufanya mabaratu. Aisee, njia ikawa moja tu mpaka kwa shoga yake Winnie. Hapa ameamua kumpa ukweli wote kwamba amejitahidi, lakini mume wake hataki kufanya chochote. Nimejaribu mara nyingi kumshawishi, lakini wapi. Sasa naomba unisaidie kitu kimoja, mimi nataka kurudi kwa bro wako. He, makubwa yale. Winnie mwenyewe anashangaa, bro wangu ameingiaje hapa? Baki na mumeo yule humwezi. Akasema hapana, namtaka tena bro wako, kuna vitu alinifanyia visivyo vya kawaida, naomba leo niongee naye tu. Winnie akasisitiza kwamba bro wangu ni mtu wa wanawake wengi, yule humwezi tena. Wakiwa pale chuma hiko hapo sasa kinaingia na mwanamke mwingine. Haya ndiyo anayoyataka sasa Ana. Winnie akamwambia umeona sasa, huyu mtu habadiliki, ndio huyo, kila kukicha wanawake wengi, huyo ndo unasema unataka urudiane naye, utamweza? Ana mwili wote ukamwishia nguvu pale. Aisee, noma sana hii. Tuangalie sehemu ya pili, chuma kinaendaje hapa.
Crazy Rocket now available on PMBet.